Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, tena tumekutana kupeana taarifa zote ambazo trend huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na RAYVANNY pamoja na ZUCHU wameweza kuachia ngoma yao inaenda kwa jina la I Miss You. RAYVANNY featuring ZUCHU, bonge la ngoma sana. Wanalialia anamwimbia ZUCHU, ZUCHU naye anamjibu. Lakini watu wengi wametafasiri kwamba huu wimbo kipande ambacho anaimba RAYVANNY anamwimbia FAHYMA. Yaani ni kama vile nimekumisi FAHYMA, yale maneno anayoimba RAYVANNY, watu wengi kwenye comments wanahusanisha kama vile RAYVANNY kamwimbia mwanadada FAHYMA. Huenda ni kweli kwa sababu ni mwanamke ambaye ameshaachana naye, hayupo naye tena. Huenda kuna moments ambazo anakuwa anakumbuka, anamisi, anafanya nini, anasema da, lakini unajua hata kama umekosana na mpenzi wako, kuna moments, kuna vitu baadhi ambavyo utakuwa unavikumbuka kwamba kipindi kile nipo na mtu fulani, tulikuwa tunaenjoy maisha, tulikuwa tunafanyana hiki na hiki na hiki. Unajua ndio maana Harmonize kwenye wimbo wake moja baada ya kuwa ameachana na Kajala anasema kwamba ina maana kwenye kapu langu la mabaya hakuna hata mema hata kidogo kweli. Yaani mimi maisha yangu yote mimi kipindi tunaishi mimi na wewe hakuna kitu kizuri ambacho kukufanyia ambacho unakikumbuka na kifurahia. Yaani vyote ni vibaya ambacho kukufanyia mimi kweli. Umeona sasa watu hawa pia wanatafasiri kwamba huenda RAYVANNY akawa amemkumbuka kwenye wimbo alikuwa amemkumbuka mwanadada FAHYMA. Hem, tusikilize kwanza kipande hicho kidogo cha hii ngoma ya kwake RAYVANNY featuring ZUCHU ambayo inaitwa I Miss You.
Shazira bado unaninunia hivi, kusema bora tuachane tusitafutane, sikujua narusha jiwe sijuane, nilisema kwa sira, namba yangu nyingine usijefu, tuchukiane na ukua sisemi turudiane, ni ngumu haiwezekani, kila nikikumbuka zamani, I want you to know I miss you.
Kama utaka kumsikia hapo, unaona mwamba anaimba, lakini biti pia linataka kufanania kama number one, number one, firimbi nitapuriza waite ndege waje. Umeona? Sasa huyu akaja akasema kwamba nyie naona kama vile anamwimbia RAYVANNY, hii ngoma inamlenga FAHYMA, au nyie mnasikiaje? Wasi kwamba kolo misi jamani mambo ni moto. Wasema ona sasa nimeanza kumkumbuka ex wangu jamani, huu wimbo huu umenikumbusha ex wangu. Yaani wimbo ni kwa ajili ya kumwimbia ex wako ambao umeshaachana naye, alafu umemisi, unampigia simu, alafu anaanza kuzingua na yeye anakujibu mimi siwezi kuwa na wewe tena. Yaani wewe endelea na maisha yako. Uliniona mimi ni takataka, uliona mimi sifai. Leo hii wanaanza tena kujirudisha kwangu. Hapana, nishapata mwanaume mwingine. Tafuta wanawake wengine ambao unaona ni bora, lakini mimi sitaki tena. Huyu ni ZUCHU. Unasema kwamba ndo wewe kabisa. Unasema kwamba no, I say ngoma nimeelewa sana. Mtoto akajala sasa jamani, mtoto anatoroka shule. Yaani wimbo kaimbiwa kabisa FAHYMA, atatoroka shule yule mtoto. Unasema kwamba mziki mzuri unapatikana WCB pekee Tanzania nzima, ogopa matapeli. Mziki mzuri unapatikana WCB, Wasafi Classic Baby, hakuna sehemu nyingine. Huyu anajiita Jazim_TZ anasema mziki mzuri unapatikana Wasafi pekee. Unasema kwamba WCB ndo kila kitu. Unasema kwako sio kwa kila Mtanzania, shubamiti wewe. Unasema kwamba naiona like ya FAHYMA basi kuna kaukwe ndani yake. Unasema copy and paste kwa Otile Brown beat. Unasema mibiti ni ile ile kila siku, tumechoka. Unasema mmeanza sasa wabongo na mambo yenu. Unasema kwamba na FAHYMA kalaiki pia maskini. FAHYMA naona kalaiki hapa kwenye posti hii, inaonekana kweli kabisa kaimbiwa yeye. RAYVANNY kaimba kwa ajili yake. Unasema WCB ni mafundi sana, yani huu wimbo eti umenifanya nimkumbuke ex wangu. Jamani, nimekumbuka ex na maex wangu wote ambao nishakuwa nao jamani. RAYVANNY umejua kuninogesha huu mwaka, huu ni wa kwenu. Wanasema kwamba WCB ni mafundi sana. Wanasema kwamba anafanya biashara, please FAHYMA asiongee atawapa kiki, hii ni biashara. Wanasema kwamba nyie ni kweli kabisa kamwimbia FAHYMA huu wimbo. Wanasema kwamba kabisa Vani anampendaga sana huyu mdada, anampenda sana mtoto, mama mtoto wake.
na hana nafasi nyingine tena. Unasema RAYVANNY akirudiana na FAHYMA, nitamkubali kinoma maisha yangu yote, atakuwa ndo msanii wangu pendwa. Kwa sivyo, kwa sababu hajarudiana na FAHYMA hawezi kuwa msanii wako pendwa. Haya, wanasema jamani, kuna kitu na wishi warudiane haki. Wanasema hapa akamlenga FAHYMA kabisa. Wanasema hatimaye Mungu ni mpaji, mwacheni FAHYMA na mtoto wa watu. Wanasema mshaanza unganisha vitu vya kijinga. Wanasema hakuna kitu kama iko. Wanasema FAHYMA anapenda kiki za kijinga, kwa hiyo kaja na kulike kabisa ili amuumize Paula, sio? Ni mjinga sana we FAHYMA. FAHYMA ukiangalia hapa ka like pia, kiukweli FAHYMA amelike picha. Kwa hiyo sasa watu wanasema kwamba mkuja kulike ili aweze kumuumiza FAHYMA ni ujinga mtupu, anapenda kiki za kijinga. Unasema kwamba njoo usikie huku mwenzio kaimbiwa, wameshammisi Paula, pore pore. Wanasema kwamba FAHYMA ni mzuri, ni mzuri sana, ila sasa hivi makalio yanaendesha mioyo yetu. Tukishapindua mara 4-5 tunakuwa na akili timamu. Wanasema wale bahati ya kudumu, wale bahati ya kudumu na wanaume hawana, si unamuona hata mama jamani sikaandika nini? Wanasema kwamba anasubiri hiki kipande cha mkwe na mtoto aposti Kajala Zereri Paula, tuone kama watakuwa na moyo kweli. Yaani hiki kipande kaimbiwa kabisa FAHYMA. Yaani mimi nakataa. Hiki kipande kaimbiwa FAHYMA. Wanasema I miss you RAYVANNY na ZUCHU imetoka ni nzuri sana ise. Nyimbo kali sana, nyimbo kali mno. Wanasema kwamba mbaya sana. Wanasema kwamba wanafeli wanaporudia mabiti. Biti wamerudia hapa tu wamezingua mimi. Wanasema kwamba ngoja nisubiri muunganiko wa picha ya FAHYMA hapo. Waja watasema kamwimbia yeye. Wanasema kwamba RAYVANNY anajua sema wivu tu ndo unawasumbua watu. Wasema hii nyimbo ameimba kwa hisia sana RAYVANNY, huenda kaimbia mwanamke wake. Wasema huyu ZUCHU naona anaigiana sana na RAYVANNY hata kushindana na Mbosso. Okay, kwamba ZUCHU anaendana sana na RAYVANNY kushinda hata Mbosso. Yaani wanaendana mno kwenye ngoma, akitoa ina sound better. Wanasema kwamba sio poa, ni baraa mtupu. Huyu anasema kwamba jamani, hii ngoma nadhani ni kwa ajili ya mwanadada FAYVANNY. Wanasema kwamba mimi natazama tu hii nyimbo kama mama mkwe ataweza kuiposti. Wanasema kwamba ngoma nzuri sana, ngoma imetulia, iko mahali pake. Wanasema kwamba najua sana biti za Liza huwa ni kali mno. Liza kafanya yake, Liza kafanya ya kwake. Mambo ni mazuri sana, mambo ni bulbul. Hizo ni baadhi ya comment za watu. Sijui una maoni gani, wewe comment yako sababu, lakini kama ndo mara yako ya kwanza kwa channel ya 2gether Online, usisahau kusubscribe kuhakikisha unapata taarifa zote ambazo tunapita nazo daily. Tukutane baadaye endapo Mola akijalia, tukutane baadaye kwa taarifa nyingi nyingi zaidi.